Ila madhabahu ni tofauti.
But altars are different.
Si kama unanielewa. Yesu ni yule yule, ila neema tunatofautiana.
Jesus is the same, but the grace is different.
Haleluya. Haimaanishi kule hawana Mungu wala pale hawana Mungu.
It doesn't mean that
Mungu ni yule yule, ila karama tofauti, madhabahu tofauti, ila Yesu ni yule yule.
Jesus is the same, but we have different altars, different grace. So it doesn't mean they don't have a God, but we have the same God, different altars, different grace.
Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie punga mkono Bwana. Mwambie kama unabarikiwa, punga mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote, hata kama ulifikia level umekata tamaa, nataka nikutie moyo siku ya leo. Bwana akatende jambo la ajabu. Nataka nikutie moyo siku ya leo, hata kama moyo wako umezimia, moyo wako na uinuke kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu hii hapa ni kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Hata kama wameongea maneno mengi, wamezungumza hautofanikiwa, wamesema hautopona juu ya ugonjwa wako.
Yes. Yes. Yes.
Oh, Mungu wetu bado anaishi, Bwana wetu bado anaishi.
Yes.
Oh, endelea kutumainia Bwana hata kama umelala kitandani, umechoka sana, umemwambia Bwana nitafanyaje?
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie siku ya leo, hautochoka juu ya maadui zako.
Ndio. Yes.
Hao wanaokutesa usiku kucha hawataonekana majira yote, hata kama wamesema.
Yes. Ndio.
Oh, nataka nikuambie, tubadilishe mwelekeo siku ya leo.
Ndio. Yes.
Thamani juu ya madhabahu sio sisi tunayejua, hata nabii Joshua ajui, bali Mungu ndo anajua kwamba madhabahu inatenda katika jina.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Thamani ya madhabahu.
The value of an altar.
Ipe thamani madhabahu ya Mungu.
Give the altar of God its value.
Ipe thamani madhabahu ya Bwana.
Give the altar of God its value.
Ukishindwa kutoa thamani juu ya madhabahu ya Mungu,
If you don't give the value of the altar of God, you will never receive anything.
hutapokea chochote. Hata kama umekuja mahali hapa umechoka na umekata tamaa, nataka ubadilishe mwelekeo. Mwambie Bwana, nilikuwa siipi thamani, lakini leo nitaipa thamani, maana mambo yangu yatafunguliwa, kazi zangu zitafunguliwa, uchumi wangu utafunguliwa, baraka zangu zitafunguliwa, kila kitu changu kitafunguliwa kwa damu ya thamani sana.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu, naomba unibadilishe. Nimechoka sana, nimekata tamaa, lakini sitochoka leo. Naomba unipie nguvu, maana wewe ni nguvu, maana wewe ni uweza, maana wewe ni baraka. Wamenionea wanaofanya biashara, lakini maombi haya ya maombi saba, mimi sitokaa chini tena. Oh, nitajibiwa. Oh, nitajibiwa, maana nimekujia kama Esther nikiomba. Oh, kama Daudi alipa thamani madhabahu, akamwambia Arauna mfalme, oh, sikiliza Arauna, mimi nitanunua eneo hili kwa gharama yangu na nitamjengea Bwana madhabahu.
Ndio.
Alipojenga madhabahu mahali pale, hakuna jambo ambalo halikutokea. Wewe umeonewa sana. Siku ya leo umeingia ndani ya madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Wanaomata wameongea nini?
Yes.
Wamesema mengi, wamezungumza mabaya juu yako.
Yes. Yes.
Oh, familia yako ibadilishwe, watoto wako wabadilishwe, oh, kazi yako ibadilishwe.
Yes. Yes.
Hata kama majaribu yameingia leo, yatafika ni mwisho.
Yes.
Hata kama majaribu yameingia leo, yatakoma.
Ndio.
Mungu atakufanya baraka. No matter wamezungumza vikao, no matter wamesema hiyo kazi utaiacha.
Yes.
Oh, rabaka tia mangarako shakabaya lemengi agoshi ya mata lade mayara koho kopa yada limia.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.